Au mnaelewa kinachoendelea guys? Mniambie basi nini kinaendelea? E bana, Simba wana balaa sana bana. Kuna umafia ambao unaendelea muda huu ninavyokuambia pale Kongo. Kuna umafia unafanywa na viongozi wa Simba. Nadhani muda sio mrefu nitakuja kuambia ni umafia gani ambao unafanywa na viongozi wa Simba. E bana, chuma wanakihitaji kwa udi na ubani. Anytime naweza mkaona nawaandikia breaking news. Simba wamekamilisha usajili wa Iko Chuma. Nimepigiwa simu muda huu kwamba viongozi wa Simba wawili wako Kongo wanafanya umafia. Wanafanya umafia, wanataka kushusha kitu. Simba wanaona kama kuna sehemu bado inapwaya pwaya, wanataka kufanya umafia. Umafia wa nani? Unatakiwa kubaki na mimi kupitia peji zangu, kwa maana page ya Instagram ya Hans Rafael 14, lakini pia page ya X kule kama Hans Rafael 19, lakini pia TikTok na penyewe nitakuwa na upload bana content. Kwa hiyo lazima pia uweze kunifollow kule, natumia Hans Rafael 7. Lakini iweke kichwani kwamba viongozi wa Simba muda huu wawili wako Kongo wanataka kufanya umafia. Ni vita ya Watanzania na Wakongomani. Simba bana, hatari. Ligi ya msimu ujao nadhani itawaka sana moto kwa sababu Simba wamejipanga kweli kweli, lakini pia ukitazama Yanga nao ni wa moto kweli kweli. Kwa hiyo Azam nao wamefanya usajili mzuri sana, kwa hiyo lazima kiwake msimu ujao. Jean Othos Baleke tu Yanga. Hiyo haina kipingamizi, ni done deal. Jean Baleke amekubali kujiunga na Yanga. Na kama nilivyoripoti jana kwamba Jean Baleke ana mkataba mpaka 2025 na TP Mazembe, na walichokifanya Al Ittihad Tripoli ni kulipa dola 100,000 mwezi Januari na kupata Jean Baleke kwa mkataba mwaka mmoja. Hivyo walichokifanya Yanga ni kwenda ku break ule mkopo wa miezi 6 ambao ulikuwa umebaki na kumpata Jean Baleke kwa mwaka mmoja, kwa maana ya mkopo wa msimu mzima. Tayari ni done deal. Na ni kwa sababu coach wa Yanga, coach Gamondi, alimwambia Engineer Hersi kwamba anahitaji movements kwenye box. Wewe unazijua movements. Prince Dube tayari yuko pale. Lakini ilibaki kidogo sana wakamilisha usajili wa Jonathan Sowah kwa mkopo wa mwaka mzima, wa msimu mzima, lakini kilichotokea ni kwamba Sowah amekwenda kucheza cup na timu yake na mashindano yatachelewa kumalizika. Hivyo Yanga waliona kama taratibu zao zitakwenda tofauti, Sowah atawachelewesha kwenye maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo wakaamua kucancel deal lake na badala yake wameenda kumpata Jean Othos Baleke kwa mkataba mwaka mmoja kwa mkopo. Kwa hiyo 2025 atakuwepo Jean Baleke Yanga, na tukumbuke mkataba wake na TP Mazembe utakuwa unatamatika rasmi. Kwa hiyo inawezekana akaendelea na Yanga. Hii itatokana na performance zake zitakuwa vipi. Jean Baleke ana miaka 23, bado kiumri ni mdogo. Lakini Lomalisa ameondoka. Lomalisa ameenda Sagrada ya kule Angola. By the way, nilikuwa napiga naye story kupitia Instagram DM, akanambia Sagrada wamemwekea ofa nzuri sana. Kwa hiyo ameondoka kama mchezaji huru kutoka Yanga. Ishu nyingine huyu anauliza Simba. Of course nimemwambia viongozi wawili wa Simba ninavyozungumza sasa hivi wako Kongo, wamekwenda kufanya unyama, umafia. Viongozi wa Simba ni mamafia. Mimi nakwambia kuna habari itakuja kuwastua wengi sana baadaye. Lakini nasubiri kwanza mambo yakae sawa, mambo yakamilike. Siwezi kuambia kitu ambacho bado hakijakamilika kwa sababu tayari tushatengeneza trust, kwa hiyo lazima tulete habari ambayo imekamilika. Lakini viongozi wawili wa Simba muda huu wako Kongo kwa ajili ya kufanya umafia, wanakitaka chuma kweli kweli. Huyu anasema some vizuri. Mchezaji gani kaka huyo? Tulia wewe. Tulia, utapata nafasi ya kuweza kumjua huyo mchezaji ni mchezaji wa namna gani. Viongozi wawili wa Simba wako Kongo. Huyo anasema Musonda Kennedy. Of course leo tulikuwa na Ali Kamwe kupitia Crown Sports ya Crown FM. Ameweka wazi kwamba Kennedy Musonda na Jonas Mkude watabaki Yanga.
Kwamba watabaki Yanga. So ni issue ya kusubiri kuweza kuona, lakini tuangalie wachezaji wangapi wa kigeni ambao wameingia Yanga mpaka sasa hivi. Chadrack Boka amechukua nafasi ya Lomalisa, si ndio? And then tunazungumzia Prince Dube amechukua nafasi ya Joseph Guede, si ndio? And then tunazungumza Duke Abuya anachukua nafasi ya Augustine Okrah, si ndio? Ambaye anakatwa. And then tunazungumzia mchezaji gani mwingine? Jean Othos Baleke possibly anachukua nafasi ya Gift Fred. And then kuna mwamba wa kuitwa Clatous Chota Chama ambaye atachukua nafasi ya Skudu Makudubela. Yeah, sure. Simple that. Au kuna mtu nimemsahau? Kama nimemsahau nikumbusheni, lakini I'm sure nimemaliza kila kitu hapo. Nimemaliza kila kitu. Wewe unasema Mpanzu, Chama tayari, mbona? Chama tayari mimi nishamtaja. Wewe utajua kama ni Mpanzu au sio Mpanzu, lakini nimewambia viongozi wawili wa Simba muda huu wako Kongo. Wako Kongo. Na mazungumzo yanaendelea, ingawa sio mazungumzo mepesi. Ndio maana nimekuambia Simba amekwenda kufanya umafia. Ai, hatari sana. Lakini pia kwa upande wa Simba bado haijaisha, wao na Feitoto bado. Wao na Feitoto bado haijaisha. Yaani msichukulie poa kwamba dili la Feitoto kwenda Simba limekwama. Not yet. Sababu Azamu washakubali kuuza kwa dola 500,000. Na Simba walichowaambia ni kwamba tunaenda kushauriana and then tutarudi. Kwa hiyo ni issue ya kusubiri. By the way, ni story ambayo nadhani nitaifuatilia vizuri leo. Kwa hiyo nitakuja na updates za maana kuhusiana na Feitoto. Lakini pia habari ya umafia wa Simba itakapokamilika kule Kongo pia nitakuja kuwajulisha muda so mrefu kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kule Kongo. Huyu anasema Musonda vipi? Kwa mujibu wa Alikamwe, Musonda anabaki. Ya vipi kuhusu Mpanzu? Tulia wewe. Tulia, tulia na Mpanzu wewe, tulia. Kuhusu usajili wa Yanga. Maana wa Yanga mimi nishauzungumzia wote bro. Nishauzungumzia usajili wote wa Yanga bana. Nashindwa kusoma vizuri meseji zenu kwa sababu naendesha gari. Huyu anasema Israel Mwenda, Israel anaondoka. Simba tayari washampata Kevin Kijiri. Moja kati ya mafubeki wazuri sana wenye uwezo wa kuoverlap. Energy aliyokuwa nayo anapandisha mashambulizi kama Katuma. Kwa hiyo Kevin Kijiri, Shomari Kapombe watakibutua. Kwa nini Israeli anaondoka? Aliahidiwa na viongozi wa Simba kwamba mwishoni mwa msimu ataachana na Kapombe, na akapewa uhakika wa kupata nafasi, lakini anashangaa msimu umemalizika bado Kapombe yuko Simba. Hizi timu zetu hizi hatari sana. Kwa hiyo kijana ameamua kumwachia Kevin Kijiri nafasi. Vipi kuhusu Jean Froy? Jean Froy. Huyu anasema Maniu tayari. Sijaelewa. Anyway, guys, niache kwa sasa kwanza, afu muda so mrefu nitarudi kuja kuambia umafia unaofanywa na Simba kama utakuwa umefanikiwa, na kama hujafanikiwa basi umefikia wapi. Lakini viongozi wawili wa Simba this time wako Kongo kwa ajili